Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipendi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena baada ya muda mrefu katika siku tukufu. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri ya uchaguzi wake yeye wa saa tukufu na takatifu katika siku kama hini, saa ambayo kwamba humjibu mja wake akimuomba jambo lake lolote, sawa ni la kidunia, sawa ni la kiakhira, Mwenyezi Mungu humtakabalia na kumjibu dua kama hiyo. Bila shaka nasi hatukosi maombi ya kumuomba Mola wetu. Tumuombeni kitu cha kwanza, kama alivyotupa hunu Uislamu bila kumuomba, asitupokonye baada ya kumuomba. Mwenyezi Mungu atuhifadhie dini yetu. Mwenyezi Mungu atuhifadhie imani yetu. Mwenyezi Mungu atupendeze mambo kila yapendao yeye, na atutukize kila mambo ambayo kwamba ayatukia yeye. Kila amali ya kutukaribisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kuyalipa. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie. Wasokuwa na nyumba Mwenyezi Mungu awape mahala pa kujihifadhi. Wenye nyumba Mwenyezi Mungu awape na nyumba za akhira inshallah, na nyumba za halali. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Kadhalika kila anayesaidia na kuchangia katika mambo ya kheri Mwenyezi Mungu amtakabalie kwa anachokitoa na ambarikie kwa alichobakisha. Na wale ambao kwamba bado hawayawa na moyo wa kusaidia, Mwenyezi Mungu atawapa moyo wa kusaidia. Kadhalika Mwenyezi Mungu atuondolee janga hili lililoingia la corona, Mwenyezi Mungu aliondoshe. Mwenyezi Mungu atuondolee balaa kama hili, na wale ambao kwamba wamepata mtihani katika janga kama hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, bila ya kusahau walimu zetu, haswa kiongozi wangu, mwalimu wangu, mlezi wangu, shekhe langu Alhabib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wa taa na siha njema, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kukubaliwa kuwa katika wanafunzi zao, na kila wanaoeneza kheri Mwenyezi Mungu atuhifadhie watu kama hao, na sote wanaotusikiliza, wanaotusapoti, ambao hawatusapoti, Mwenyezi Mungu awape mazuri, awape mazuri. Wenye dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu awahifadhi, awafishe katika Uislamu, na wale ambao hawajapata kheri kama hii ya Uislamu Mwenyezi Mungu azinawirishe nyoyo zao, waukubali, wapate kumkubali yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi leo nitakuwa na mada tofauti tofauti, sababu kuna baadhi ya masala yameulizwa kwenye social media, nimeombwa niyaelezee. Lakini kabla ya kuingia huko, kuna hiwar debate moya ningependa nikusomee, ili kuna suala na mimi na wewe tujiulize. Suala lenyewe, madha lau, tukadirie lau itakuwa ni kadhaa, itakuwa vipi? Wetu kuwa hichi kipande, kadiria lau itakuwa ni hivi, itakuwa vipi? Kwa maana au hili suala niliweke namna hini, hata niingie katika maudhui. Debate yenyewe ni marafiki wawili, walikuwa ni marafiki, lakini kwa bahati Mzuri au mbaya. Mzuri kwa kuwa mmoja alikuwa kwa ameshika dini, wote ni Waislamu. Mmoja ilikuwa hakushika dini. Siku moja wakawa wamesafiri, wakakutana mji wa London. Wakakutana kwenye hoteli, wakamuita waiter, wakaagizia chakula. Walipokuwa wameagizia chakula, ule mmoja akamwambia mwendani wake, naomba kidogo kiasi mpaka chakula kitakapokuya. Hiyo hoteli nyingine si kama zetu, ukiingia ete maharagwe tayari, ete chapati tayari, mpaka utengezewe fresh, sio masala ya junkie food. Kidogo naja, akaondoka ule mmoja akatukua burhatun mina zaman, muda kidogo mpaka kurudi. Baada alipokuya, ikawa amuulize, ulikuwa wapi? Mbona umechelewa namna hii? Akamwambia, samahani, nilikuwa nimekwenda kuswali. Huyu aliouliza kumuuliza ule aliyokwenda kuswali, akasmile akamwambia, we bwana, mambo yako ya kizamani huyawati tu, mpaka lini wewe utakuwa ukiswali swali? Yule alioulizwa hakukasirika, halikumkasirisha yule, kuwa ni suala la kukasirisha. Na hapa utapata moya katika uslubi, mpe nafasi mtu azungumze kwa akili yake. Usikasirike atakapokunena maneno, wewe ni kadhaa, nyinyi ni kadhaa, nyinyi Ile ni fahamu yake. Na ndio Shakespeare siku zote akatuambia, hakuna anayekasirishwa, ni wewe ukitaka ukasirike, ni wewe ndio utakao kukasirika. Lakini yeye hajakukasirisha, amenitukana, hayakukasirisha. Kuna mtu kama huyo aweza, kuna mtu mwingine aweza kukwambia zaidi ya hayo na usikasirike. Sote tuna marafiki. Pengine mtu utakuwa ukizungumza naye kwambia, ah, bwana wewe nawe huati tu kunena urongo, huati upumbavu wako, huati ushenzi, hasa bwana hakuna neno, ukawateka. Mwingine akikwambia neno hilo hilo ukawa mkali, mimi mshenzi, mimi mpumbavu, mimi mrongo. Ni sasa umetaka kukasirika pale hukutaka, ni wewe mwenyewe wajikasirisha. Hakuna kukasirishao. Na ndio ukaona mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moya katika sifa zake, kila ukitaka kumuudhi yeye uzidi kuwa mpole. Sasa sangine mpe nafasi mtu hata akikwambia neno la kukasirisha, tukua akili yake ndivyo ilivyo. Na ndio wale walonena zamani wakanena iye, mtu mpumbavu au mtu mjinga, mtu hashindani naye. Sababu sangine weza kujibizana na mjinga, akapita mwenye akili akashindwa, mjinga katika nyinyi wawili ni nani? Mtakapojibizana wewe na huyu amekufanyia ujinga na wewe utafanya ujinga kama yeye, mkawa hujibizana, akipita mtu atashindwa, mjinga sasa ni upi? Sasa sangine mpe nafasi mtu anene atakayo, apige kelele atakalo, wewe angalia tu yaliyoyanena ni sawa, sawa yatukue, si sawa mwatie mwenyewe. Bwana akaulizwa hili swala, mpaka lini wewe utaata mambo ya uzamani hayo, waishi kizamani, kuswali swali kumepitiwa na wakati bwana. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Huyu amwabudu asokuwa Mungu, usimtukane. Subhanallah. Yani Mungu ameturuhusu, ametuamrisha tusimtukane anayemtukana Mungu, usimtukane. Tusimtukane anayemwabudu ambaye si Mungu, si Allah, usimtukane. Mpe nafasi mtu anene atakalo, usimtukane. Usimtukane kabisa. Metutukana mwate yeme, kwa sababu asli hamwambii mtu huna adabu ila yeye mwenyewe hana adabu. Asokuwa na adabu ndo humwambia mtu huna adabu. Mwenye adabu hamwambii mtu huna adabu. Mwenye heshima hamwambii mtu huna heshima. Mwenye tabia hamwambii mtu huna tabia. Wewe ukiwa mzuri hakuna mbaya kwako wewe, kwa sababu akifanya ubaya, man amila salihan fali, Mwenyezi Mungu hatuwekea wazi jamanini ndani ya Qur'ani, mtu akifanya wema huifanyia mwenyewe.
Waman asaa, na akifanya baya hukufanyia wewe, fa alaiha, pia ni umrudie mwenyewe. Sasa wewe mpe nafasi, wewe usijifanyie. Tatizo letu leo, mtu akija kwenye social media akizungumza maneno, sisi tutarudi. Maneno gani hayo umenena? Huna akili, huna heshima, huna Ikiwa ni mazuri yatamfaa yeye, ikiwa mabaya yamrudie yeye mwenyewe. Mpe nafasi, wewe kuwa wewe mzuri. Mwenyezi Mungu atuambia alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wao husikia neno wakalitazama lipi zuri, basi wakalitukua baya wote. Mungu atuambia mwake. Na ndio kaona tukaambiwa, ukiwaona wale ambao kwamba yakhudhuna fi ayatina fa'rid anhum, wazungumza mabaya katika mambo yetu, waepuke tu, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka wazungumze maneno mengine. Manake usimkate kabisa. Ikiwa na mazungumzo mazuri, yule yule alikuwa akizungumza katika mambo yangu, Mungu atuambia yule akizungumza katika mambo yangu mabaya, kipindi kile anazungumza, we muepuke. Kwa lile analolizungumza we muepuke, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka aanze kuzungumza mengine. Subhanallah, jamani, angalieni, angalieni mafundisho ya kidini. Amekuja amenena neno hulifurahii, usimkate kabisa, muate katika lile ambalo hulifurahii. Humkubali, muate katika lile humkubali. Lingine, mimi sina haja naye tena, mimi simtaki. La, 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 Mungu hakutufundisha namna hiyo. Ule bwana alipoulizwa lile suala hakuwa mkali, hakukaidi, hakukasirika, bal akamuuliza kwa nini nsiswali? Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupatikana katika nchi za Kiarabu tu? Manake walikuwa toka Arabuni wao. Huku London Mungu hako? Ule aliouliza swala, kwa nini wewe waswali? Mbona una mambo ya kizamani mpaka leo? Akamwambia, mimi nina suala nataka nikuulize. Nina masala kadhaa nataka nikuulize, lakini nina sharti. Napenda unistahimilie kwa haya masala nitakao kukuuliza. Tena unistahimilie birihabati sadrika, yani kwa kifua kikundufu, usione dhiki wala usiingie na kinyongo. Yule alokuwa amekwenda kuswali akamwambia, tafadhal niulize, lakini na mimi nina sharti moja tu. Ukimaliza masala yako naomba uniambie jambo moja, ima ukubali wewe umenishinda au umekubali wewe umeshindwa. Moja katika mawili, ulikubali hilo. Ule bwana mwenye kumuuliza mwendani wake kwamba ulikuwa watoka wapi na mbona waswali, mbona wapenda mambo ya kizamani mpaka sasa, akamwambia nimekubali, kama sharti yako ni hilo tu kwamba ukinishinda nikubali kuwa nimeshindwa, na nikikushinda nikubali pia nimekushinda. Akamwambia tumeafikiana. Akamwambia haya, tuanze debate. Huyu bwana akamuuliza ule atoka kuswali, nitaka nikuulize wewe kuanzia lini waswali? Akamwambia alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nikiinua fungua mato, yani nikipata akili na mimi niko chini ya umri ya miaka 7, mimi naanza kuswali. Na nimeijua swala kisawasawa nikiwa na umri wa miaka 9, na sijawahi alhamdulillah hata siku moja kuweza kuikosa swala. Kwanza mimi na wewe tujiulize, kuanzia lini tulikuwa twaswali? Tumeanza lini kuswali? Tumeielewa swala wakati tukiwa na umri gani? Pengine mpaka leo mimi na wewe hatujaielewa swala namna ya kuiswali. Ni swala tutaka tujiulize ndugu zangu. Pili, tatu, kwanza swala la kwanza, kuanzia lini tumeanza kuswali? Swala la pili, ni wakati gani, ni umri gani sisi tumeifahamu namna ya kuswali ni vipi? Swala la tatu, je, hatujawahi kuacha swala hata siku moja? Hata swala moja? Ule bwana aliposikia haya majibu akamwambia tayib, vizuri. Akamwambia huyu mwenye masala, amuuliza ule anayeswali, madha lau, hapa ndipo waja tukadirie itakuwaje lau ukayua wewe ukaelewa Ukahakikisha baada ya kuwa umekufa hakuna tena pepo, hakuna pepo, hakuna moto, hakuna adhabu, hakuna kupawa thawabu, hakuna starehe yoyote, hakuna adhabu yoyote. Kumbe ni story tu hizi, swalini mtaingia peponi, musizini mtaingia motoni. Hakuna story kama hizi. Hebu niambie, ukishakujua wewe leo waswali sana, leo wewe waacha machafu, leo wewe hufanyi mabaya, leo wewe wasaidia watu, leo wewe wafanya mazuri, leo wewe wahiji, leo wewe wafunga Ramadhani, leo wewe watoa zaka, leo wewe wafanya mema, leo wewe lau baada ya kufa ukagundua kumbe ni story, hakuna lolote, kushakufa kwisha kwisha, hakuna chochote, hakuna pepo, hakuna moto. Ule bwana akamwambia, nilikwambia nitastahimili yale utakao kuniuliza, nitayapokea kwa kifua kikundufu, na mimi nitaendelea na debate na wewe la, kwa namna unavyofaradhia wewe. Tufaradhie hakuna pepo, tufaradhie hakuna moto, tufaradhie hakuna kulipewa thawabu, tufaradhie hakuna kupewa madhambi. Nitakuwa kama alivyonena Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib alinena maneno kama haya, ikiwa ni kweli amethibiti kwake yeye. Kuna wengine wasema ni kwamba kwa Nabii Allah Isa, wengine wasema kwamba ni kwa Nana Rabi'atul Adawiya, kwamba alinena ilahi, e Mola wangu, ma abadtuka khawfan min narika, mimi sikuabudu kwamba nauogopa moto wako. Si maana hauogopi la, lakini sio sababu ya kukuabudu kwamba mimi naogopa moto la. Wala tama'an fi jannatika, wala sikuabudu kwa natamaa sana nataka niingie peponi, si kwa maana mimi siithamini pepo yako la, lakini sio linipelekalo mimi niabudu kwamba nataka kuingia peponi la. Walakin abadtuka liannaka ahla alibada, mimi nakuabudu kwa kuwa wewe wastahiki kuabudiwa. Hilo tu ndo linalofanya mimi nikakuabudu wewe Mola wangu. Tujiulize, ni wangapi wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutarajia sio pepo na moto? Mambo yake ende mazuri, mambo yake yanyokee, mambo yake yakae sawa, asipate mitihani, asiingiwe na jini. Leo ni wangapi hufungua Qur'ani, si kwamba waipenda Qur'ani, lakini kwa kuogopa sijakaingiwa na jini, kwa kuogopa asipate hasadi, kwa kuogopa asipate shetani, kwa kuogopa asipate balaa. Leo ni wangapi watoa swadaka kwa kuogopa, kwa kuogopa, kwa kuogopa? Sio kwamba Mwenyezi Mungu ametaka mimi nifanye, likinifikia lisinifikie, mimi Mwenyezi Mungu ametaka tu, wa anfiqu fi sabilillah, toweni. Mungu amenena toweni, mimi natoa, sio natoa pangine. Kule ni kuraghibishwa. Mathalan, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia hasinu amwalakum bisadaqati bizakati, ya protect mali yenu kwa kuyatolea zaka. Mali yataka kuprotektiwa kuwekwa kwenye insurance ya zaka. Wahasinu abdanakum, kwa riwaya nyingine wahasinu afiyatakum bisadaqati, zihifadhini, zikingeni afya zenu, miili yenu kwa kutoa sadaka. Leo ni wangapi kabla mgonjwa akishikwa na ugonjwa, kabla ya kumjulia daktari amwambie mwanawe au amwambie mumewe au amwambie mkewe au amwambie mfanyikazi wake, shika hizi pesa, hebu mpelekee jirani fulani, mpelekee maskini fulani. Ikawa kitu cha kwanza anachomtibu mgonjwa wake ni sadaka. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia, dau mardhakum, watibuni wagonjwa wenu kwa kutumia sadaka. Na hakuna kitu ambacho kwamba ni kinga mzuri ya korona kama sadaka. Sio mask, si kutumia mask. Leo hapa kidogo nitasimama na suala nataka niwaulize madaktari au Wizara ya Afya. Leo tuambiwa tuvae mask kwa sababu tujiprotect na Na corona. Leo tuambiwa tujipime temperature, lakini kitu cha kushangaza, wajua jamanini, sisi na sisi tuna akili. Sisi na sisi tuna akili. Mkituambia kitu na nyinyi hebu kipimeni katika akili. Leo huingii supermarket yoyote, huingii mall yoyote, tumeambiwa na misikiti watakao kuingia wapimwe. Ukiuliza hichi kipimo lengo lake ni nini, waambia kutakujua temperature ya mtu. Ehe, hii temperature tukiijua iko juu, maana yake nini? Huyu tunamshuku ni mgonjwa, iko chini hana ugonjwa. Sasa ikiwa tumepimwa hatuna ugonjwa, tumeingia ndani ya supermarket, ya nini tujifinike tena? Wakasema ewe, kuna wengine wana maradhi hayadhihiri, hata ukampima hayadhihiri yale maradhi, lakini anayo. Sasa ikiwa kuna watu wana maradhi hayadhihiri, hata ukampima, yani kutana kusumbuana na kupimana. Wajua, mkituambia kitu yueni na sisi wenye kuambiwa na sisi tuna akili. Lile utaambia hatutonena hewa Allah bana, hii si dini. Dini ndio kuna mahala wewe yatakiwa taabudi. Mungu amenena swali swali. Ni kwa nini ni swali? Ni ibada. Swali utapata nini? Mwili wako utakuwa na afya, hauna afya? Khalas, Mungu amenena, amenena. Mungu amenena ukizunguka Alkaba, Alkaba liwe mkono wako wa kushoto. Kwa nini liwe mkono? Mungu amenena. Kwa nini nisizunguke upande wa kulia? Mungu amenena namna hiyo, khalas, Mungu amenena namna hiyo. Lakini hii si ibada, ni wewe umezua. Kuna kipimo. Haya kipimo mimi sina, mwingine hana, kisha utuambie lakini utahadhari, yaweza kuwa temperature iko chini na ana ugonjwa. Sasa ya nini kumpima? Wewe nikutuambia tu sisi tahadhari, lakini kuchokesha watu mpaka watu wawe na zipimo, natija yake ni nini? Yasaidia kitu gani? Na wangapi wamepimwa? Kwa kuwa atokapo ametoka na stress, akaja akapimwa, akawekwa kwenye AC. Tumeyashuhudia. Ameingia chumba cha AC muda wa nusu saa, akirudi akipimwa joto lote limepotea. Vipi wewe? Asema natoka mahala joto lingi na mimi nilikuwa na stress zangu, damu yanichemka, mumeniweka hapa, mumenipa soda, mumenipumbaza, wewe una shida gani? Tuambie, sisi tuko tayari tutakusaidia shida yoyote. Hebu jitulize mwanzo kisha utueleze kwa makini. Muliponiambia namna hiyo, mimi nikawa na tamaa kwamba ni kweli mtanisaidia, kumbe mumenituliza ile stress, mumenituliza ile pressure, mkinipima sina chochote. Sikuteza na shere tena huku. Subhanallah. Ndio kitu chochote kisipofungamanishwa na sharia huwa kina walakini. Mataka mtununulishe vidude vya bure, kupimana hakuna natija ikiwa mwanena kwamba kuna watu wana maradhi na hayadhihiri. Sasa basi hata mkitupima huyo ambaye kwamba wewe umempima umeona hana, kumbe anayo, hakuna natija. Sasa lau tufaradhie kila alopimwa ni katika hao walionao wameingia, sisi tukaiwa tuko mahala hakuna maradhi. Sasa hakuna protection nzuri ya corona kama sadaka. Toa sadaka. Dawu mardhakum. Hasinu, Mtume atuambia hasinu, zikingeni afya zenu kwa sadaka. Wa hasinu anfusakum min albalai bidua, najikingeni nafsi zenu na balaa na majanga na pandemic na dua. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, Mungu hajali kuwamaliza kuwaangamiza lao si dua. Dua muhimu sana. Ya Rabb, twakuomba ya Rabbi, tujalie ni wingi katika wenye kupenda kuomba katika kitu akipendacho Mungu. Na ajabu Mungu wetu subhanallah. Ya Rabbi ma'adhama shanak wa ma a'azza sultanak. Mungu apenda kutiririwa. Mtume swalla sallam atuambia Mungu apenda hata mtu akikatikiwa na kiatu amwambia Rabbi nakuomba na mimi kiatu kimenikatikia, pia Mungu apenda. Yani Mungu apenda, aona raha kuombwa. Kwa hiyo Sayyidina Ali bin Abi Talib aeleza kwa nini amwabudu Mwenyezi Mungu.
Hili ni suala na sisi tuulize, kwa nini twamwabudu? Kwa nini wewe wafuata maamrisho? Kwa nini wewe waepuka makatazo? Jawabu kila mmoja analo mwenyewe. Huyu bwana akamuuliza tena, kwa hiyo ina maana hizi swala za miaka 30 uloswali, 40 uloswali, na ukapata kwamba aloswali na asoswali watakuwa sawa sawa, wala hakupatikana, hakuna kitu kiitwacho moto wala adhabu, hutakuwaje wewe siku hiyo? Akamwambia, lan andama alaiha, mimi sitojuta, sitojuta kwamba nimeswali kumbe hakuna kamwe pepo, nimeswali kumbe hakuna kamwe moto, nimeswali hakuna kamwe starehe, nimeswali hakuna kamwe kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana ikiwa jamanini Waislamu, wallahi, ikiwa kuna neema twafaa kuizungumza ya peponi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe una hamu kweli ya pepo bila mtume, huiui pepo wewe. Lao mtu akakuuliza we hamu yako peponi nini, mwambie mimi ni mtume basi. Wallahi ya Rabbi, na mimi nakushuhudiza na kila ambaye kwamba naye atakubaliana na mimi, ya Rabbi, hamu yetu kuingia peponi ya Rabbi kuwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi tujalie, ya Rabbi, ya Rabbi tujalie hapa tuishi na mapenzi yake na utufishe na mapenzi yake na utufufue kwenye pepo yake, tuwe na yeye ya Rabbi. Hatutaki majumba, hatutaki mahurulaini, hatutaki mito, hatutaki twataka kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, sitojuta, nitatukulia kama ufaradhiavyo wewe. Ni mazoezi nilikuwa nikifanya dakika chache tu, swala dakika 5, dakika 8, dakika 10, mazoezi nilikuwa nikifanya ya kimwili. Na ile saumu ambayo nilikuwa nikiifunga haswa kama huku kwetu tulioko London, saa nyingine hufika masaa 18, nitatukulia ni kama kinga ya mwili wangu. Na leo imethubutu kwa kampuni ya sokuwa ya Kiislamu kwamba kujizuilia na chakula kwa muda, kila ukizidi ule muda utafautiana yale magonjwa, huondosha magonjwa mwilini. Kuna sumu fulani huiua ndani ya mwili. Na leo waulizeni wanaoishi Ujerumani, kuna hospitali Jerumani haitibiwi kwa dawa, hutibiwa kwa kufunga. Kuna wagonjwa wapewa masaa 8, kuna masaa 6, kuna masaa 2, kuna masaa 10, kuna masaa 12, kwa hesabu ya sumu iliyoonekana ndani ya mwili. Ile sumu haiuliwi ila kwa kukaa na ndaa, ndio waiyayusha ile sumu ikapotea. Kwa hiyo mimi kule kufunga kwangu sitojuta kwamba kumbe hata hakuna thawabu zozote, ni story tu. Tufaradhie, yani kwa mtazamo anaozungumza yeye, amwambia tukifaradhia kwamba ile swaumu kumbe alikuwa hakuna lolote, basi tujalie kwamba ni mazoezi nilikuwa nikifanya, na mazoezi yenyewe ni ya kufanya mwili uwe comfortable, mwili uwe na afya nzuri. Kadhalika ile hija aliyokuwa mimi nikenda, tukadirie ni kama wewe zile stripu zako na usafiri, wakati una stress zako, uenda ukatembea mahala ukapumbaa, ukaenda kwenye ufuo wa bahari hunu, ukaenda kwenye ufuo wa bahari hunu, ukaenda kwenye ufuo wa bahari hunu. Tukadirie, tufaradhie ni safari nimeenda ya kitourist. Akamuuliza, je, umejaribu kunywa pombe? Umewahi kunywa shizi? Wine? Akamwambia sijawahi kulionda, alhamdulillah, maisha yangu. Huyo akamwambia kwa kushangaa, yani wewe maisha yako hujawahi kunywa pombe? Akamwambia alhamdulillah, nashukuru, wala silitamani. Akamwambia wazungumzia nini kujikosesha wewe kunywa hilo pombe? Wahisi kitu gani?
katika huu uhai kukosa tamu ya kunywa pombe. Na wakati utakapojua kesho baada ya kufa kwamba kumbe anywaye pombe hata hatoadhibiwa, utakuwa na hali gani kwa wewe umekosa ladha na raha ya kunywa pombe? Akasema, nitakuwa nimeihifadhi akili yangu, nimeuhifadhi mwili wangu, nimehifadhi mazingira yangu kwa kutotumia pombe. Ni wangapi leo, na haya mazungumzo yamezungumzwa na shirika sio la Kiislamu, wamekuwa wagonjwa kwa kutumia pombe. Ni wangapi leo wamevunja heshima yao kwa kutumia pombe? Ni wangapi leo wamevunja familia yao kwa kutumia pombe? Ni wangapi leo wamekosa kazi yao kwa ajili ya pombe? Ni wangapi leo wamezitoa roho yao kwa kunywa pombe? Amepiga pombe akaenda kajitosa, amepiga pombe akaenda kajitia kwenye swimming pool akafa, amekunwa pombe akadrive akaenda kajigonga kwenye ma accident. Kwa hiyo mimi nitakuwa nimejiepusha uchache wa jambo, sitojuta kwa kuwa mimi sikunywa pombe, nitafurahi kwa kuwa mimi sikuweza kujifanyia jambo ambalo halistahiki kwa kupitia pombe. Baada ya kumjibu masala kama haya, yule mwenye kuuliza akamwambia, nakushukuru kwa kunivumilia na kukushukuru kwa kunijibu kwa kifua kikundufu. Masala yangu yamekwisha hapa, na mimi nimekubali umenishinda. Mimi nimekubali umenishinda, mimi nimeshindwa na wewe ndio mshindi. Unajua siku zote hakuna kitu kizuri kama mkishindana kujulikane mshindi. Waarabu kwambia, atakapofurahi mwenye kushindwa, ikiwa yule alioshindwa na yeye husherekea, kuna faida gani ya kushinda kwako? Ikiwa yeye ameshindwa naye ufurahi, usherekea, sherehe nini, tumeshindwa, tumeshindwa. Sasa faida ya kushinda wewe iko wapi? Sasa faida ya kushinda ni kwamba yule alioshindwa wewe hana furaha, lakini na ikiwa alioshindwa naye ufurahi, faida ya kushinda sasa iko wapi? Sasa huyu bwana alokuwa akiuliza swala na akakubali kuwa ameshindwa, akaulizwa swala sasa na ule alomshinda, wewe wahisi vipi baada ya kuhisi mimi nimekushinda na wewe umeshindwa? Wewe wahisi mimi na hisia gani kwa hii hali ya kuwa mimi nimekushinda na wewe umeshindwa? Akamwambia bitakid, ni hakika ni 100% kwamba wewe una furaha ya kunishinda. Akamwambia la, abadan, sina furaha, kinyume mimi nahisi huzuni, sina furaha. Akashangaa, umenishinda na huna furaha? Hebu nielezee imekuwaje wewe umeshinda na huna furaha? Akamwambia sasa ni wakati wangu na mimi umekuya nikuulize. Akamwambia uliza. Akamwambia lakini mimi sina masala mengi, mfano wa masala yako, na suala langu ni moya tu na ni jepesi. Suala langu litakuwa ni hili moya na ni jepesi sana. Nimekubainishia kwamba mimi sitokosa kitu chochote, sitojuta, sitohuzunika kwa kufaradhia wewe maelezo ulionieleza mimi kwamba lao ikiwa hakuna pepo, lao hakuna moto, lao hakuna thawabu, lao hakuna madhambi, kwamba niliyoyafanya kumbe Kazi ya bure niloyawata na juta kwa kufaradhia wewe. Lakini sasa suala langu ni hili, madha law akasna fardhiyatak. Sasa tufaradhie kinyume, tujalie pepo ni kweli, moto ni kweli, thawabu ni kweli, adhabu ni kweli. Tufaradhie baada ya kufa kwako uyue hakika kwamba ni kweli Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko, na kwamba yale maelezo yote alotuelezea Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani na hadithi za Mtume kwamba mwenye kumtii sawa ataingia peponi, asomtii ataingia motoni, mwenye kuswali ataingia peponi, mwenye kuata kuswali ataingia motoni, mwenye kuata riba atapata thawabu, mwenye kufanya riba atapata madhambi, atapata hasira, atapigwa vita na Mwenyezi Mungu, ataekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Mwenye kuwatii wazee atapata radhi ya Mwenyezi Mungu, mwenye kuwaudhi wazee atapata hasira za Mwenyezi Mungu. Tufaradhie haya maelezo ni kweli baada ya kufa na wewe hukuyafuata, utakuwa na hali gani wakati huo ushakufa? Huna tena nafasi ya kuata kunywa pombe, huna nafasi ya kuwatii wazee, huna nafasi ya kutoa sadaka, huna nafasi ya kutoa zaka, huna nafasi ya kufunga, huna nafasi ya kwenda hija, huna nafasi ya kuswali, huna nafasi ya kusoma Qur'ani, huna nafasi ya kufanya kheri yoyote, huna nafasi ya kuomba msamaha kwa makosa yoyote uliyoyafanya. Utafanya nini wakati kama huo? Yule bwana akashtuka, akamtazama yule bwana kwa lile swala alomuuliza, na hawezi hata kusema lolote. Waiter akaingia na chakula. Yule bwana aliuliza lile swala akamwambia, la, usiwe na dhiki, usijitie stress, chakula kimekuya, tule, baada ya chakula utanijibu. Wakala, walipomaliza kula akamwambia, tumekula na mpaka sasa bado sijapata jawabu, lakini haina haraka, siku yoyote ukiwa tayari kunijibu jawabu langu ningefurahi na mimi nipate jawabu. Nasema tukaondoka kama kawaida yetu, tukaagana vizuri, tukaondoka, kila mmoja akaondoka. Asema tukakaa baada ya kama wiki kadhaa hivi, akanipigia simu, uko wapi bwana? Akamwambia niko. Sema nataka tuonane katika ile hoteli tulionana mara mwisho, nataka twende tukale chakula. Asema nikamwambia taban sawa. Wakati gani? Akamwambia nataka dina. Wakenda. Ule bwana alipokuya wakasalimiana kama kawaida, wakapeana mikono, lakini baada ya kumpa mkono ule bwana akampiga makamama yule aliyokuwa kwa haswali na hustaajabu anayeswali yualia, ameshika ameinama kwenye kifua chake yualia yualia. Akamuuliza, una nini? Umepatikana na jambo gani baya? Akamwambia, nimekuja hapa nikushukuru. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akujaze kheri, Mwenyezi Mungu akupe kila ulitakalo duniani na kesho akhira. Sikuja kwamba nina hamu ya chakula, lakini nimekuja nikushukuru. Wallahi, baada ya siku ile, yale maneno suala ulioniuliza kila saa limekaa kwenye akili yangu, kitahamaka mimi nimekuwa alhamdulillah, nimerudi na swali, siati swala, nasoma Qur'ani, natoa sadaka, nafanya kila kheri, nimeata machafu yote. Sijalala kuanzia siku ile, mimi sipati usingizi, nikiweka kitwa nakumbuka swala lako. Lau tufaradhie Mwenyezi Mungu uko, na ni kweli anayemtii atamtia peponi, na ni kweli anayemwasi atamtia motoni. Na wewe umeshakufa, utafanya nini wakati kama huo? Wallahi, nimerudi na swali, nimekuwa naona maisha yangu yamekuwa mazuri sana, nimekuwa naona utamu katika kuishi, nimekuwa naona raha katika kutoka kwangu, nimeata tembo, naona raha akili yangu, napumbaa. Nimekuwa nasoma Qur'ani sichoki, naipenda.
Umeiamsha basirati baada, yani umeiamsha hisia yangu baada ya kuwa ilikuwa imepotoshwa na mato yangu. Watu wengi huathirika kwa mato, hawaathiriki kwa moyo, lakini hakika kinachoathiri ni moyo. Tazama moyo wako wakielewa kitu namna gani. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatupa mfumo mzuri, istafti qalbak. Siku zote kaa na moyo wako uulize jambo. Wa in aftauka wa aftauka, hata watu wakikwambia, hata watu wakizungumza, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, moyo wako kweli wakubali haya yanayozungumzwa, wayafiki haya yanayonenwa, wayathamini haya yanayoelezwa. Eweza Izudin amekuja akakuelezea, lakini nawe kaa na moyo wako uyafikirie, ni sawa? Yaingilika akilini? Yakubalika? Kwa mfano, sitaki kugusia kadhia kamili, lakini ni mfano nataka kuupa. Sisi wa Kenya na haswa sisi Waislamu, tunapoambiwa misikiti ifunguliwe kwa masharti na watu wafuate masharti, lakini hakutokuwa na ufuatiliaji wala kushikwa. Lao mtu akiuka masharti, yeye hatoshikwa. Kweli moyo wako wakubalia maneno kama haya? Nikuambie kwa kitu gani maneno yako huwezi, moyo wako hauwezi kukubali. Kumetangazwa watu wavae mask, na hili ni suala nataka niliulize viongozi wa serikali. Kumetangazwa, hili ni suala napenda nilielekeze kwa watu wa serikali. Kumetangazwa watu wavae mask, sababu ni tujihifadhi, tujikinge, lakini hakukutolewa sharia asiyovaa mask ashikwe. Kwa aliyotangaza rais, alitangaza, waziri alitangaza, hakusema washikeni. Lakini je, polisi washika watu hawashiki? Waliambiwa na nani watushike? Imwayua kwamba yana si mbali, yana leo ni Ijumaa, jana Alhamisi, kuna wanawake walikuwa wakishikwa hawakuvaa ninja, wanaonekana hawana maski, na hakuna pelekwa polisi. Wale polisi waliofuatana tayari wako na jaji wao, na jaji tayari aiwa faini yake ni kadhaa. Kwa hiyo wateni tunene kweli, kila mtu atazungumzia idara ya polisi. Na juzi walikuja viongozi wakazungumza kwamba wataka kutukua hukumu polisi sijui nini, lakini hakuna polisi ataathirika kwa mikutano inayosemwa kuhusu polisi. Kwa nini? Hawajawahi kuona polisi wameshikwa, polisi wameshtakiwa, polisi wamefungwa. Tungeona polisi kama 30 namna hii wamefungwa, polisi wangekuwa na tahadhari. Lakini siku zote polisi huzungumzwa tu kama polisi. Na hili ndio tatizo tulionalo Kenya. Hili ndio tatizo tulionalo Kenya. Wengine hutukuliwa sharia, ila polisi hatujajaliwa kuwaona wakitukuliwa hukumu. Ukizungumza corruption utaona mkubwa wa corruption anakuja anazungumza, lazima polisi mafaili yao basi yatabidi mafaili tu yakusanywe, lakini hakufuatiliwi, hakuna follow up. Polisi unyanyasa watu, polisi upiga watu, polisi ni makosa. IPOA sijui shirika gani, lazima watukuliwe, lazima watukuliwe. Hubaki kutukuliwa kwa maneno. Hatujawahi kuona vitendo. Tunataka tuone kama polisi 30 namna hii, hawa polisi 30 kwa mikoa tofauti wamefungwa. Hapo tutajua serikali yajali maslahi ya watu, yajali maslahi ya polisi. Wajua serikali hamuwezi kutuambia sisi kwamba nyinyi mwataka haki kwa watu, usawa kwa watu, na wakati ground floor hakuna usawa. Mimi nitawapa mfano mmoja, na hii napenda sana wenye kuweza kumfikishia Fred Matiang'i Wamfikishie. Mimi kama muamu, sisi watu wa kwenda Lamu, kuna roadblock pale Gamba. Ukenda na private car yako wewe, gari yako haswa, asubuhi mapema hufunguliwi roadblock mpaka ipite saa 12:30, waambiwa subiri escort. Lakini kuna pickup 5 za marungi na lori 2, hizi hazizuiliwi, zikija zapita tu. Pickup 5 na lori 2 za marungi. Wajua siko katika kuelezea marungi yafaa au hayafai, niko katika kuelezea hii ya kufunguliwa hizi pickup. Kwa nini wao wafunguliwe na wao wamebeba mali? Kwa nini sisi au malori ya chakula yasifunguliwe mpaka ije escort? Kwa nini hawa wasiwe na escort? Suala ni moja katika mawili. Ima wahalifu hawapendi marungi, wenye marungi huwalinda hao wahalifu, huwalinda wenye marungi, hawawadhuru, kwamba wapelekaji marungi na hao wahalifu ambao tuwaogopewa sisi ni kitu kimoja hili. Ima wauzaji marungi wako above the law, wanaweza kufanya watakalo. Ningeomba nipate jibu kuhusu haya mambo mawili. Kwa nini gari zikifika pale zote lazima ziwekwe kwenye roadblock kama hiyo ya Gamba, ila gari za marungi zikija zifunguliwe na hazina escort, zapita kama kwao, haziulizwi kheri, haziulizwi lolote. Serikali yatuogopea sisi ikatuwekea escort kwa sababu kuna wahalifu waweza wakatudhuru. Je, hawa wahalifu na wenye marungi, wenye kupeleka marungi Lamu ni kitu kimoja? Au wenye kupeleka marungi wako juu ya sharia, above the law, kwamba wana haki kushinda Wakenya wengine? Ningependa hili suala lijibiwe. Ni suala muhimu la tuonesha unyonge sana. Kwa nini sisi roadblock kama hii ni tufungiwe, zije gari za marungi zipitishwe? Sasa serikali mnapotuzungumzia kwamba usawa kwa jamii, hakuna ubaguzi, hakuna kutafuta, kwa nini nyinyi mwazungumza lakini ground floor yanayofanyika ni mingine? Ni wakati gani mtaweza kututhibitishia? Ni wakati huyu amenyanyaswa atukuliwe sharia, huyu amemwendea mwenzake kinyume atukuliwe sharia kama yeye lao angeendewa kinyume. Leo ukimzungumza mtu kwa vibaya katika social media tu washtakiwa. Kwa nini ushahidi umeoneshwa mwingi kila siku, mshahidi yani mpaka watu wamechoka. Kwa hiyo moyo, je, moyo wetu kwa haya maelezo na mnatuelezea nyinyi serikali twayamini? Mjue sisi tutasikiliza kwa masikio, lakini si sikio linaosikiliza. Fahamuni, nataka niwaambie kitu kimoja. Sikio hili haliitwi shikio, huitwa sikio. Shikio ni kile cha kushikia. Hili ni sikio, kazi yake ni kusikia. Hili sikio ni ala tu imewekwa tundu hapa ipite sauti, lakini unaosikia ni moyo, na nitakwambia dalili yake. Wakati unapozungumza na mwenzani wako, mazungumzo mazuri, mazungumzo matamu, mazungumzo ya furaha, yule mtu ukusikiliza, mtazungumza wewe na yeye, mtaelezana, salama salama, umzima umzima, huna neno, nimekumisa, hata mimi nimekumisa, habari ya siku nyingi, lakini wallahi nakutamani, hata mimi nakutamani sana, nimefurahi kukuona na mimi nimekufurahi kukuona. Nyote mwasikizana, mko karibu, sauti ndogo tu, lakini ghafla, lakini bwana, siku ile ulinudhi. Siku gani tena hiyo? Sasa siku ile bwana, bwana, ile siku makosa ilikuwa ni yako. Sasa kwa nini ile sauti imebadilika? Instrumental sasa imekuwa ni nyingine. Sasa mukija mkaanza mpaka kushambuliana, tusikia wewe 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 ndo ufai, wewe ndo mbaya, wewe. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwani sikio si hili hili? Kwa sababu moyo sasa hauko tena attention na wewe, kwa hiyo hausikii mpaka upige makelele wewe. Wewe itikadi yako huyu, mpaka nizungumze naye kwa kelele ndo atanisikia. Sasa mnapotuambia tujue yale maelezo sisi tunayatia moyoni. Moyo unasema ni kweli au si kweli, na mengi twasema si kweli, kwa sababu vitendo vazungumza vizuri zaidi kuliko maneno. Action louder, msema sijui msemo, yani vitendo vazungumza uzuri zaidi kuliko maneno.
Kwa hiyo makusudio ya kiswa kama hichi, mujue kuna vitu vilikuwa vikidanganyika kwa macho, lakini kuna vitu vingine mkivifanya vafungua hisia ya mtu akaelewa ukweli. Nitakalo ndugu yangu Muislamu, je, misikiti imefungwa, swala za Ijumaa ni kama hivi, tuko majumbani, lakini hisia yako ya kwambia nini katika taa? Hisia yako ya kwambia nini katika ibada? Hisia yako ya kwambia nini? Misikiti imefungwa. Siko katika kuelezea ifunguliwe isifunguliwe, niko katika kuelezea hili, niko katika kuelezea hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupa mambo special ambayo hayakupewa umma uliotangulia. Sisi ummati Muhammad tumepewa mambo special ambayo hawakupewa umma uliotangulia. Kivipi? Umma uliotangulia ilikuwa hawafai kuswali ila mahala maalum alipotagua yeye Mwenyezi Mungu kupitia mitume wake. Bas, huwezi kusimamisha gari ukaswali popote. Huwezi kuteremka ukaja nyumbani kwako mke wako hako kumefungwa ukaswali nje ya nyumba, huwezi. Huwezi kuswali chini ya miti, huwezi. Mahala maalumu pametaguliwa mpa ibada ni hapo tu. Ilipokuja umma hunu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni umma upenda, Mtume swalla sallam akatwambia waju'ilat liyal ardhu masjidan wa tahura, ardhi yote, sehemu yote imejaliwa ni sehemu ya kuswalia. Masjidan ni sehemu ya kusujudu, wa tahura na ni sehemu ya tahara, ya kuitwahirisha. Popote wewe umefikiwa na swala, huna maji, tayamamu, swali. Namna ibada ilivyokuwa rahisi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa atupenda sisi, hakutuambia lazima mujenge misikiti, akatuambia ukinijengea nyumba yangu na mimi nitakujengea nyumba. Wewe nijengee nyumba ardhini na mimi nitakujengea nyumba peponi. Akatupendekeza ili kutusahilishia tuwe na sehemu ambayo kwamba twaweza kukusudia kuswali. Lakini haijamaanisha kwamba lau kwenye mji hakuna msikiti watu wasiswali. Swalini popote. Lakini ni kweli twatamani sana misikiti ifunguliwe, twatamani sana sana sana, twatamani sana, lakini twatamani misikiti ifunguliwe kufanywa ibada ya kimisikiti. Na napenda nigusie nukta moja hapa. Tujue leo ni Ijumaa, bara la Arabuni yote, bara la Arabuni yote, misikiti iliyofunguliwa miwili, wa Maka, kama ule msikiti wa Maka Masjid al-Haram ule wenye Al-Kaaba. Hata ndani ya Maka ile misikiti mingine haijafunguliwa, tufahamu. Na wao wamefunga kabla yetu sisi kwa mwezi mzima au kwa wiki mbili au wiki tatu nzima. Wao wamefunga kabla yetu sisi. Misikiti iko ndani ya Maka haijafunguliwa, uliofunguliwa ni ule msikiti wenye Al-Kaaba tu. Madina ni msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale pembeni kuna msikiti wa Bilali, kuna msikiti wa Sayyidina Abubakar, kuna msikiti wa Sayyidina Umar, kuna msikiti wa misikiti, kuna kina Kuba, kuna sijui Qiblateni, kuna yote ni imefungwa. Na hawa ni watu waweza kufuata sharia zaidi, waweza kuweka nidhamu zaidi, waweza kuwekelea mpangilio zaidi, lakini wao wenyewe wayua tamu ya kuswali ni kuswali na wewe ukijua huna sijui kikwazo hichi, sijui kikwazo hichi, sijui usikae karibu na huyu, sijui usiwe. Tufaradhie tumeingia msikitini na hizi mask zimekatika zote ndani ya swala, tuvunte swala? Tufaradhie, si ni kitu kimetengezwa chaweza kuharibika, hakiwezi. Mask pa maamuma kila mmoja ana mask yake kwenda mbio ni kupi, na Mungu akajalia kawa kila mmoja uchemua. Tufaradhie, huyo hana maski, huyo hana maski, huyo hana maski, si kwenda mbio ndani ya swala nkupi huko? Tuwateni mtu akiingia ndani ya swala iwe yeye halimbabaishi yeye chemuzi, halimbabaishi yeye kohozi, halimbabaishi yeye tapishi. Sasa mtu akutapikie Na wewe una hofu. Kisha Uislamu umetoa ruhusa ikiwa mtu yuwaogopa asende kuswali jamaa, aiogopea hali, aiogopea afya yake. Yoyote anayeogopa afya yake ameruhusiwa kuswali nyumbani. Siko masala wewe wataka ufungue misikiti, rai yako Mungu akubarikie kwa rai yako, Mungu akubarikie kwa hamu yako. Lakini niko mahala tufaradhie. Manake leo msemo usemao kwamba hizi sharia zilowekwa hazikutungwa hapa, ni sharia ni international. Hiyo international iliyotunga hatuyaona. Omani hakuyafunguliwa misikiti, Imarati yani Dubai, Abu Dhabi, Sharjah, sijui Al Ain, Rasul Khaima hakuyafunguliwa misikiti, Kuwaiti hakuyafunguliwa misikiti, sijui nchi gani Masri hakujafunguliwa misikiti. Yani Waislamu tu tuliokuwa na hamasa ya misikiti ni sisi Kenya. Sineni ni jambo baya, ni uzuri, lakini hao wenye facility za kila yambo, hao wenye facility za kila yambo, kwa nini wasilifikiria hao hawana hamu ya msikiti? Pia nataka nikumbushe jambo moja. Ni kweli mimi nilikuwa wa kwanza tufunguliwe na masharti mwanzo ilipoanza maradhi namna hii, lakini nilipoona kwamba, na ndiyo msimamo wangu mpaka leo, nilitaka watu ruhusu bila kwa masharti ili tuyavunde masharti. Kwa nini tuyavunde masharti? Kwa sababu hatuamini kwamba kuna maradhi. Haya maradhi tuamini yako, lakini si kwetu. Kwetu mimi itikadi yangu, na anayeamini anaamini yeye itikadi yake kwamba maradhi sehemu nyingine, na alhamdulillah leo jana Uingereza wametoa kwamba khalas hakuna tena. Wafikiria sasa bas bana, watu wanaumia kiuchumi, watu waendelee na biashara yao. Mimi imani yangu inaonambia, narudi pale pale, istafti qalbak, moyo wako wakwambia nini? Moyo wangu wanambia kwamba maradhi Kenya hakuna. Hii ni imani yangu. Hawezi daktari akanipima mimi akanambia mimi wewe una kensa, na mimi mwenyewe najua si kensa. Sengine una itikadi, wewe waweza kwenda kwa daktari akakwambia kitu wewe mwenyewe ukaambiwa ukakubali kuwa hakuna. Sasa kwa wanaofaradhia pale tukapigia kelele kwa sababu ya hilo, kujua hakuna, watakutufungia tu. Sasa wasitufungulie tena kwa zikwazo, kwa kuogopea mbomoya. Polisi watatuingilia misikitini, ukituambia hawatoshika, polisi hawangojei kuambiwa shika. Polisi atangojea ingia msikitini. Na kwa nini unaingia msikitini na imejaa? Twende. Polisi wa Kenya hawangojei kuambiwa shika. Serikali huja ikazungumza tu jambo fulani. Kwani polisi waliambiwa wapige watu? Mbona waliwapiga? Wamechukuliwa hukumu gani? Hakuna hata statement moja ya mkubwa wa polisi au ya president kwamba kafyu itaanza saa fulani na atokae piga yeye. Hakuna. Mbona polisi wamepiga watu kila mahali? Hakuna mui utasikia watu wamepigwa. Mbona hawakuchukuliwa sharia? Sasa polisi hawatoambiwa kwamba wakiingia misikitini ikiwa hawana barakoa washikeni. Wao wata create sharia, wao wenyewe create. Wewe uko ndani ya swala barakoa imekuvundikia, haifai kuvunda swala kwa ajili ya barakoa imekuvundikia. Utavunda swala sababu polisi atakuwa kuteka uko kwenye tahiyato, hangoja hata upige salamu. Na sisi twajua polisi kwetu kuingia misikitini si bina hili. Sasa istafti qalbak, moyo wako uulize, wasema nini katika haya? Mimi sizungumzi kwamba nina msikiti, sizungumzi kuwa mimi ni imamu, nazungumza kuwa ni Muislamu tu. Mimi sizungumzi kuwa nina msikiti, mimi sizungumzi kuwa ni imamu, mimi si imamu, mimi si shekhe, Mimi si mwanachuoni, mimi si kiongozi, nazungumza kama mwenzako tu Muislamu. Je, wakubaliana kuwa lau tutawekewa masharti yatakapokuwa yamevundika hayakuvundwa, polisi atalikubali hilo? We leo umetoka uko katikati ya barabara, barakoa imekukatikia katika huku na huku, polisi ukimwelezea atakufahamu? Oh, pole basi, ngoja nikununulie nyingine. Atakwambia nunua nyingine. Sasa kazi yako kila siku nkununua barakoa, na pengine unayo spare iko nyumbani, basi atende nyumbani nikachukue nyingine. Sitozungumza na mtu, nitafunika kwa midomo, kwa mikono. Lengo nkufunika pua. Kwa nini ukiweka mkono huruhusiwi? Mkono wangu na corona, sababu sitakuwa yangu mwenyewe, huruhusiwi. Kwa hiyo ndugu zangu, istafti qalbak. Kuna mambo mengine lazima tuyaangalie kwa moyo wetu. Moyo wasema nini? Mwenyezi Mungu atupe umoja, Mwenyezi Mungu atupe kuheshimiana, Mwenyezi Mungu atupe kutungana, Mwenyezi Mungu atupe kustahamiliana. Na nakuomba usimtukane mtu kwa lolote atakalokulizungumza, mpe nafasi, mpe nafasi. Sema mimi sikumfahamu sawa, basi mwatie mwenyewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimekwambia nina mada tofauti tofauti, usiwe mbali. Shukran.